Maafisa wa usalama kaunti ya Garissa wamezindua sheria ya uandikishaji wa bodaboda wakiwa na lengo la kupunguza uhalifu unaoshirikishwa na waendeshaji bodaboda. Kamanda wa polisi James Ng'etich amesema kuwa wanategemea ama wanategea uandikishaji wa bodaboda 1000 kwa siku 10 zijazo.
Ongezeko la uhalifu kama vile wizi, dawa za kulevya, wakimbizi wasio halali na umiliki wa silaha haramu ni kikwazo kwa wakazi wa Garissa ambapo wanaishi na woga wa kuvamiwa. Ongezeko la visa hivi limesababisha serikali kuchukua hatua na kuwasajili wamiliki wa bodaboda ili kupunguza kesi hizi.
Unakubali upewe 100.
Uzinduzi wa mfumo huu uliohudhuriwa na kamanda wa polisi James Ng'etich unatarajia kusajili wanabodaboda 1000 kwa siku 10 zijazo na kuwapa steni mbalimbali za kufanikisha uchukuzi wao.
Kuanzisha kwa kusajiliwa kwa bodaboda. Hii ni mpango ambaye tuko naye katika sub county ya Garissa kuhakikisha kwamba bodaboda zote zimesajiliwa, na tuko na matumaini kwamba kufikia mwisho wa huu mpango tutakuwa tumesajili pikipiki zaidi ya 1000. Tunapeana muda kwa sababu kitu ikianza kawaida kuna wale wavivu, wale wanajivuta, tunawapea siku 10 wao wamejisajili wote. Wa bodaboda wote wahakikishe kwamba wamejiandikisha katika huu mpango ili tusaidiane pamoja. Umuhimu ya mpango kwanza ni katika udumishaji wa usalama. Kitu ya pili ni upande wa usalama barabarani, na kitu ya tatu ni kuhakikisha kwamba tunawajua wanabodaboda wetu wote, kiasi kwamba kama kuna mhalifu kati yao tunaweza kumtambua mapema na kumchukulia hatua. Ningewasihi pia wanabodaboda wenyewe watusaidia kwa kuweka nidhamu na kutupasha habari kuhusu wale wahalifu na wale watu wenye wanaendelea kuharibu usalama katika mji wetu wa Garissa.
Mwenyekiti wa chama cha bodaboda Maxwell Otieno amewasihi waendeshaji bodaboda kufuata sheria zilizoko na kuwashtaki wanaoenda kinyume na sheria ili kurejesha amani katika eneo hilo.
Nafikiri kwa jambo la leo ni jambo kubwa sana na la muhimu kwa watu wa bodaboda upande wa 15 na especially Garissa County, kwa sababu nafikiri ili jambo tulianza kitambo na kufikia mahali tumefika, tuko na hatua kubwa sana. Kitu ya kwanza, insecurity itarudi chini kabisa, maana kwa stage hizi ambazo tumehifadhi siku ya leo, kila mwanabodaboda atakuwa anatambua mwenzake, na upande wa ile maneno yasemekana ya kwamba mwanabodaboda ni wakora itakuwa ni ngumu kufanyika, na tena itasaidia upande wa serikali kwa kutambua mhalifu kwa haraka.
Hii mpango tumeona ni mzuri kwa vile itatuleta tukue na wazo moja na unity moja.
Leo tulikuwa na launching upande wa 15 ward. Hii mkakati tumetengeneza, tunataka kutoa wale wahalifu wanajificha upande wa bodaboda. Tumemark hizi stage kama 15 imepewa kala ya yellow, but kila stage pia ina kala yake. Sasa kuanzia leo tukiendelea, tutakuwa tuna identify huyu ni mwanabodaboda na ni wa stage fulani.
Wakazi wa Garissa wamehakikishiwa usalama huku serikali ikiahidi kuweka mbinu mwafaka za kurejesha amani katika kaunti hiyo ya Garissa. Mariam Bashir, Runinga Ebru.